Jose Alberto Maisha States mazee, video ingine hapa hivi. Naisha kwa pit kuchukua sand mazee. Job na do hapa hivi kama 1 minute away. Ushaona hiyo video before nimepost. Lakini sasa hivi nachukua sand kwa pit kama 40 minutes away. Wacha ni bring along. Okay. Tuende hivyo pamoja basi. Sasa hivi kama nikuja hapa 6, kutoka kwa hao 5:45, chomoka hapa kama 6:15. Kama ni 14, ni 14. So ni masafa kiasi kama 40 minutes hivi. Lakini juu ni highway naona tunaboga boga kidogo bana, ama vipi? Pita hii tao kama hiyo ukidrive mazee drive kama 35 miles an hour. Sio mbio sana. Kuna karao moja huko anakaa hapa hivi anangojea for speed. Aliniwahi siku moja bana, lakini kaniwachia tu. Kikoni inaribigi nini driving record. Kuna tikiti na kuna ile speeding ticket inaharibu driving record, hata ni clean window bana. So zingine msahau. Kuna maji. Oh, ndio hiyo ishafika. So niongeza kiasi bana. Kwa mtaa mtaa hapa hivi ni poa kudrive ile speed ile slow. Ndio so kuna right of way. So kwa place kama hiyo una drive kama 35 miles an hour, 30 miles an hour. Ni ile story ile ya 35 miles an hour ni kama 50 kilometers an hour. So ile msaa kitokea hivi unaweza sema on time. Juu ni neighbor kuna watoi. Au tunasema unajali maslahi ya binadamu. Kitu kama hiyo. Sasa audio yangu imepotea, sijui ni aje. Audio bana. Hope ndakuwa na audio. Unajua natumia na plug in directly. Kuna kihosa hapo na plug in directly. Usinikatie bana juu sioni hata. Anyway, kama itaingiana. Itakuwa masafa kiasi by the way. Sasa ni worry audio imekatika. Moga na mu clap alafu na synchronize. So labda na clap mara moja tena. Sasa tuende mbele kidogo. Ama muda hivi naenda hivi kama ile kusynchronize audio the best way ni kuclap. Clap ile kama once unaenda hivi hivi. Alafu na clap. So ile unaona hiyo spike kwa yeah, ukienda ku edit inakuwa poa hivyo. Na ni worry mazani aje imezimika tena. Ama nitumie ingine. Nimetumia mbaya. Tuone how far itafika bana. So mazee ndio hivyo bana. So tunaenda chukua sand hapa hivi kwa pit moja inaitwa Lindquist. Jina fani. Sijui ni jina ya Ujeru kitu kama hiyo. Alafu na bring hapa hivi mali imetoka hapa. Ni baro na layer layer, wana layer fulani, kuna layer ya unajua hii ni baro mzee, ilikuwa ile tu wameweka gravel. I mean ilikuwa nini? Au itaje gravel, sio itaje Kenya murram, alafu wanaweka lami juu yake. So by hiyo ni ile haina ile stability. So hizi barabara mpya new design au weka wanachimba chini kidogo. I think kama tuseme 1 12 inches, 1 foot hivi, 1.5 foot hivi, 1.5 foot. Alafu wanatoa hiyo mchanga, wanaweka sand kwanza, inacover hiyo part. Juu hiyo sand unaweza mold, unaweza level. Alafu ndio wanawekelea gravel juu. Alafu ndio wanaweka lami juu yake. Ama sometimes semiti. Kama hii barabara ni ya cement, unaona hii barabara ni cement hii. Aggregate, waitanga aggregate. Cement. So ndio hiyo bana. So leo niko masafa ni aje na shake shake hapa. Na vitu mingi hapa ndani siku hizi.
Speaker yangu hiyo. Sasa ni move. Make a place. So ni masafa kiasi. Itakuwa tu freeway time kama 40 minutes drive kwa freeway. Mtu kama speed gani? Sasa inaenda 70 miles an hour, juu ni 65. Hivyo hivyo. Alafu kama ni place different, kama speed limit ni more, ndaenda more. Asubuhi na mapema. Kuna place poa kwa microphone bana. Nimeweka too close to my mouth, lakini hope mnanisikia poa. Juu truck hiyo loud ni aje? Nika hapa ndani nasikia. Kamenje hizo corporate zinadu kama 40 minutes. Ouch. Kamefix barabara. Wameiwekea ma patch patch. Hizi barabara kama hizi ma freeway au fix usiku. Sasa niingia kwa freeway poa. Nataka ku fill up tu hii kumaliza hii story ya hapa hivi kwanza. Mara more drive na mkono moja ile steering wheel. Either left ama right unless nataka kubalance. Right hii. Nashikilia tu hapa 3 o'clock. Ni habit mbaya, sijui kama iko allowed. Kitu tunaona. Na document hii pit juu ni pit ingine mpya, labda dereza tuma huko hivyo in future. Nataka make sure niko na hiyo footage. Mu like kila kitu, sijui kaa ina make sense but mu record everything. Sababu hii barabara itakaa mi change siku moja. Unapata kama next time wasemeniaje itafungua hapa ifunguliwe hapa. Nilianza ku record na GoPro moja kwa window. Alafu juu nime saa ile time get software poa nikaanza kuchukua copy mbili tatu naongezea pia. Trick ingine mazee, uko na do trucking, make sure una park truck karibu na home kwako. Itakuwa poa sana. Ile ushorten hiyo commute hiyo. Mimi niko kama dakika shu. Ni weird though kwa sababu nikaa naishi north, so muenda south alafu naenda west. So kama trucking iko mahali along the way, ile tuseme natoka kama west una come towards the east kwa truck alafu unaenda hivyo kwa unaenda inakuwa poa sana. Ile you're on your way. Ni kama uenda backwards. Una come hivi naenda west tena kama 4 miles. So hiyo nime waste time kama dakika shu hivi. Umeona? Ideally ile una bring truck home. But lazima nikuwe na hao kama iko na more than hao yetu ni kama quarter acre. Ka 4 5 acres hivi. Ile unakaa una park truck karibu na hao tu hapo. Hiyo ingekuwa the most ideal. Umeona sasa? Amka kuna time moja nikibuy truck moja yangu ya pili ilikuwa na sleeper. Nilikuwa na bring hiyo truck home, karibu na home. So nilikuwa tu naamka natembea. Nikapaka kando ya streets. Alafu baadaye wakaamua maneighbor wa complain. Wakaamua kufunga hiyo street aki ya nani. Ki by that time nikafikiria kuhama anyway, nikahama. Walinikatia ni aje lakini. Wewe usingizi bana. Kwa hivyo though. Sometimes unalemewa. Nimereplace radiator juzi by this. Sijui itakuwa how much. Na hope iko chini ya ngiri 2 itakuwa poa. Sijui. Juu radiator ni kama ngiri 1, hata sijui tutaona tu. Na hope iko tu chini ya hiyo bana. Sijapewa hiyo quote bado. Bado naiprepare. Ataniambia. Truck ni express saa zingine. Lakini ndio hivyo, ukiamua kudu kitu na do tu na roho moja.
Unaona sasa? Mimi nimeamua ni truck ikakwama hapa, imenilipia bills. Hivyo tu. Ukiona unalemewa unaongeza do, unaongeza truck. Musema hivyo, if you don't have money, just make more money. Inakaa easier said than done, but I mean that's the only way out. Uzuri trucking, ukishazoea moja unaweza manage ingine ya pili ama ya tatu. So kama tano hivi ndio itabidi uache kumanage. Alafu pia utafute zile jobs zinalipa poa. Unakuwa salesman wa kampuni yako. Una hustle hard. Summer yoga poa kama by 5:30 giza imeisha. Yaani giza inakuanga from kama sahii ni tuko July. So giza ni from tuseme 9, maybe 9 o'clock to 5. Unaona? 9 to 5, 8 hours ya giza. Unaona sasa? Imagine 9 to 5. 9 ndio giza inaingia mpaka 5, hata si 5, 4:30 by now. Maybe by August itakuwa 5. The longest day of the year ni June 20th, June 19th, June 20th. Hapo so waga from sijui ni 9:30. You got only 7 hours of darkness. So out of 24 minus 7, tuko na hiyo dawa ingine ni daylight. Ndio itaka daylight saving. Niingie line ya truck ya mwisho. Sasa kaenda too slow. Sasa sijaangalia direction but najua hiyo place. Acha niende kama row moja tu. Sina story mob, wase ni asubuhi bado. Ni ile lemusema kama mtaona hii video. Sometimes mwoga nasema ni aje, hata tu niweke kwa private collection. Na maintain tu 70 miles an hour, siendi mbio sana. Oh, hii trailer huyu msee ni mpya, ni safi, ni aje. Ni poa. Ni nini? Tuaje? Oh, recycle. Oh, iko na reefer. Oh, I thought so. Ile sliding door inaenda juu hivi. Ni poa but sometimes si poa sana. I seal vizuri sana. But I think ina work tu. Ina work. Na hapa kuna Valley Valley. Minnesota River Valley ndio hii hapa. Kwa mteremko ndio truck imejiachilia saa hii. Kiasi. Wewe hiyo bado usingizi. Mazee ni hivyo mazee, sio naingia home. Hii job. Naingia home uzazi kidogo alafu nalala kama 10. Nafaa kulala by 8 hivi saa zingine. Jana nilala 10. 4 nimeamka. Hata kumake hiyo 8 hours ni shida bana. Even ni muongeza weight, but siku hizi muwatch kile mukula. Ile umechoka unalala tu, unataka kudishi vitu mob. Alafu napata unaongeza tu weight mdogo mdogo. Niko na half a mile. Naingia hiyo 212. 212 ni kama ile highway 12 mahali tunado job, but hii ni ile 212 ile zina miti pale mbele. Nimemiss ama? Ah, niko poa. 62. Ausikii nimemiss akia nani? Hii ni baya na mimi lakini nimemiss bana. Ah man. Hii ni baya mimi nikaka direction. Isa ni waste time bana. Kia nani? So exit next iko wapi? Hii ni mbaya na mimi leo. Ah! Una exit ndio hiyo alafu naiwacha naye. Tu exit hapa hivi.
Kurekodi video vile ni noma bana, saa zingine nachanganyikiwa sana. Ongeza commute yangu ingekuwa inafaa kuwa kama dakika na lose kama dakika ngapi sasa sijui. Washington Avenue itabidi exit nirudi juu, alafu nichape hivyo nirudi back to hii place bana. Sijui kana think nini. Ah, potea. Sijapotea sana, ni ile nimemiss hiyo exit. But narudi tunazunguka hii hapa hivi niende hiyo side nyingine alafu nirudi back. Nimewaste 2-3 minutes hivi. Tuone kama itanirudisha wapi. Directions zangu ziko wapi? Oh, ni hapa, niko poa, niko poa. Moga na drop pin ndio iko rahisi ku locate. Ni hapa, poa poa. Rounda. Alafu niingie hivi. Nirudi back to high. Wacha niweke directions bana. Ameweka hii kitu poa kweli direction hapana. Sidhani kama. Hope narudi kwa highway na hii sijui hata. Hebu tu 494. Ni hapa ama ni wapi? 494 West. Oh. Apeleka raundi bana. Hii design ni change kidogo. Nilikuwa pale nimerudi hivi, nimerudi hivi, maraunda raunda. Ile ndio wa create hiyo flow. And ndio hii west hapa sasa hii. Kia nani? 3 minutes hivi. Time. Sometimes kumake video ni story nyingine. Saa turudi back. Acha niweke directions nisitupe mbao tena. Najua mahali nafaa kuenda. Lindquist. Tuende. Inasema how many minutes? 21 minutes. Start. Oh, ndaingia on time. Nataka niingie by 7. Inaingia kama 6 something hivi, so siko mbaya sana. Nime waste time ni aje? But iko poa bado. Naingia 6:53. So nisisahau hapa tena, acha niingie hii barabara hapa. 212. Nini email tena? Hii biashara hii yafanya kazi na kila kitu. Unajua Mungu ana get kila kitu hapa. Ni email gani ni muhimu ama? Oh, update tu. Zime lights. Nimemisaje exit bana lakini. Ah, lakini poa tu, poa tu. Trucking sio anza 6. Umechomoka na truck already. Ndio ufike hiyo place by 7. Mara mob job mingi si 1 hour away. Lakini ile tu ni poa kuingia mapema ndio uanze mapema. So inabidi uamke kama mimi naamkanga 4. Depends job iko wapi. Kama job iko karibu natoka kwa hao 5 hivi. Ama ndamka 5 kama job ni karibu kabisa. Kama hiyo ya 1 minute. But Hiyo ni 1 hour difference tu. Kazi yetu ni noma. Sasa hivi na watu lazima niishi kwa suburb. Suburb ndio na ma 4 bedroom, 5 bedroom kaa hizo. But nikiwa alone, nachukua apartment bana. Apartment ni flat, zile kama flats hivi. One bedroom hapo hivyo. Unaona? Bed sitter haraka haraka upesi. Naamka hivi naingia job. Unaona? Kuna story mob. But na watoi. Cycle yoga hivi. Watu waanzianga kama una move kwa apartment, unaanza maisha, alafu na kuna watoi una move kwa townhome, alafu unanunua hao. Ukisha retire unauza hao, unarudi kwa apartment tena. Alafu unarudi kwa 6 feet under. Unaona? Ashes to ashes, dust to dust. So hapa lazima itabidi ni teke teke bana. Juu nimelost kiasi kia nani. Mimi lakini nimemiss exit mbili. But still nafika on time kama 6:50 something. Bora hakuna traffic. Hii place inaitwa Eden Prairie. Hapa ndio Ibrak wanaishi kitambo. Pia kuna kuzo. Ni mtaa pia kuna watu wameomoka ni aje. Madaktari manini. Hizi mtaa za West mazee ndizo kana wadosi sana sana. Kuna East pia lakini hii naongea juu ya hapa East, Minneapolis. Huko ni St. Paul huko. Kuna wadosi North East, kuna wadosi na West na Southwest. South ni plus minus. Ongea bado wadosi wamejazana ni west of Minneapolis na north east of St. Paul. Niko tempted kwenda teketeke, acha nimtoke hapa kwanza. Oh, mpaka ina show speed limit 65 oh, ama ni speed yangu 60 miles an hour. Oh, sasa. I like how accurate ni aje. Sijai notice hivyo. Ina show speed limit. Iko very accurate. So hapo naingia 65. Maybe nienda teke teke. Try to get your time. 65 imeingia saa hii. Sasa imeloadiwa already. Ni end dump. Ah, kasi wase. Ni hiyo truck hiyo. Ina slow down watu. Slow traffic, move right. Oh, sawa, turn the left basi. Naweza toa hii screen. Oh, sina volume. Sawa, hapo. Nimeingia kwa background tu. Gari gani? Volvo electric. Nywa maji kidogo bana. Hii microphone yangu hutumia either utatumia battery ile ma mbili 2 double A ama utumie USB type C. So nikanunua mabetri kila siku na juu niko kwa truck, sasa ni plug in tu hizo charger za simu zingine tumie. So ndio hivyo bana. Sasa Ingia 70 tena. Hii ndio truck inachelewesha watu hapa. Culprit. City Cargo. Ina ni truck ndogo ni aje? Pepsi. Oh, ni ya Pepsi. Masode. Aje na buy truck ndogo hivyo. Hii line nyingine. Na mavida kadhaa ziko na hii place by the way. Ala, Cadillac ama ni limo. Ndaje slow hivyo na hii gari hiyo ina mbio hivyo. Eh, hii ni limo. Pia mtachukua msee. Naona LM. Hii ni limo service. Ndakuchukua msee ampeleke job. Ama shamchukua already. Unaweza buy hizi gari kama SUV alafu uzi sign up kwa limousine. Kama ile ilikuwa kwa ile Chams Media. Ule msee ana ma transport wa executive. Ndio hiyo sasa. So ndio hii truck inaambiwa aje. Sijali bana. Naenda kama 110 speed ya kilometers an hour. Ama ni 120, 120 hivi, yeah, 120. Oh. Nikirudi hivi kutakuwa na traffic ni aje? Sasa nina bahati juu naenda kwa pit. Nikirudi haki ya nani? Utaona tu. Kutakuwa na traffic kibao. Sasa kuna USB hapa, sijui ni plug in hii camera. Utaona tu. Na leo freeway na flow. Hii place inaitwa Chaska. Chaska. Hizi maname ni za Native Americans by the way. Because na sound kama Swahili. Native American, Chaska. Chanhassen. Shakopee. Audubon Road. Hapo ndo nilikuwa juzi juzi. Oh, usingizi ni aje bana. Ameko teketeke bana. Napita watu kama wamesimama. 642. Chaska Historical District. Chestnut. Oh, Chestnut ya County Road 41. Hii town ni mzee ni aje? Imekuwa for a long time. Siwezi promise nitakam kwa show baadaye. Yaani mu think musahau nikiingia home mazee muoga na shughuli. Sasa nimekumbuka nafaa kuja hapa hivyo ni make video. Nakumbuka saa hii. Victoria Waconia. Next right. Sikia jina Waconia. Waconia ni pia ni Native American name.
Karibia. Tuingie line nyingine.
In 2 miles, take the Jonathan Carver Parkway exit toward County RD 11.
Jonathan Carver. Waliname after mtu, sijui ni nani huyo, sijui alikuwa mayor ama alikuwa karao hata sijui. Imenamiwa tu after yeye. So ma neighborhood zinaanzia hapa sasa. Unaona hapa hivi kuna ma neighborhood mpya. Mtu akuishi hapa lakini si hao kama ya kuona na hapa ni ocha ocha. Nataka nikuwe na 8 acres kitu kaa hiyo. Na land. Ile tu space ile ndio ni bring truck yangu home. Kiamka asubuhi naenda tu job. Hizo ni my dreams too anyway. Big what? Hii barabara ni mpya yani. Unaona hiyo bridge vile mpya, cheki. Hapa ni kama ile awe ka barabara, ile barabara yenyewe na ile pia trail ya kukimbia. Kwa planning lazima kuwe na trail kwa neighborhood. Ndio sawa pige tizi.
In a half mile, take the Jonathan Carver Parkway exit toward County RD 11.
Na hapa na feel kama niko ocha already. Na niko ocha. Like engine brake level 1.
Take the Jonathan Carver Parkway exit.
Sitakuwa pit siku mingi.
In a quarter mile, turn left onto Jonathan Carver Parkway.
The only thing inanisumbua, acha nimalize GPS lady aongee. The only thing inanisumbua ni usingizi bana. Silalagi poa yani. Newborn bana, newborn problem struggles. Hiyo ndio tu part ya kuwa na mtoi inakuanga hard.
At the light, turn left onto Jonathan Carver Parkway.
Kwa job kama yangu mazee, kulala ni ngumu na mtoi. Akiamka nimeamka. Hata ajui hivyo. Nika nimesahau hiyo story juu hao maboys wamekuwa wakubwa siku hizi.
Continue for 1 mile.
Tuende basi. Truck natafuta gia bana. Tuende bana. Hapa hata mimi tumo hapa peke yangu, sijaona mtu bado. Hapa naona watu, I think naona watu, siwezi kuwa peke yangu hapa. Nataka watu wawili hivi. Ama hata watu wote najuaje. Sasa urauka ni aje? Sasa naangalia naingia neighborhood ya mtu 6. Sasa hata hawajaenda job bado. Ndio mimi naingia neighborhood yao. Ni weird. Kwa hii ni mashine ya kufunga ma pothole hii. Naiona. Sasa natembea exercise. Ni karao ama nini? Karao. Ni karao. Wawili. Fire. Oh, cover fire, fire, au ni fire. Labda kwa ina leak mahali. Au kibiwa nafika huko before ile nini fire yenyewe ifike. Hawa ni wale ma first responders. Cheki apartment bana, imebring wasee hapa hivi. Okay, may train ifike hapa hivi. Ah, itakuwa mpangoni hapa, itakuwa tao.
In a quarter mile, at the traffic circle, take the second exit and stay on Jonathan Carver Parkway.
But mabasi hizo kuja hapa, basi hizo kuja hapa pia. Na ndio hiyo fire ingine, cheki ndio hiyo ingine. Emergency. Ni gas leak ama? Kwa maana na hii pickup truck labda ni gas leak. Carver Fire Department. Round ingine. Carver Dental.
Exit the traffic circle onto Jonathan Carver Parkway. Continue for 3 miles.
3 miles. Ndio hiyo Fire department. Ni job poa, lakini ni job poa. Unaingia Monday, unakaa huko hivyo juu ni emergency. Unaweza ingia Monday ulale, uamke, ulale two days in a row. Alafu unachomoka. Yaani unakaa unaishi job juu lazima ukuwe huko hivyo emergency. So kuna routine, msana anapika ni nani, na nani anapikia wasee dishi. Hii ndio part ingine unapikia wasee dishi. Nitaka kuvolunteer by the way, niingie fire department. Nikaona hiyo do si poa. Unajua angalianga do, si kwa ubaya. Mseme albo nini nini. Yeah, there's the experience, but sometimes you need money. Sasa uko broke haunanga option. You can do all the fancy careers, lakini saa zingine mazee kuwa na do ni muhimu. Hii hapa mulipo kama executive manager fulani, hii business. Mbona inafanya ni hivyo, una choose vitu zako by the way. Sitaki kuongea mob, lakini nasema tu ile the way it is. You choose. Carver yenyewe ni nini ndio hii pit yenyewe, lakini kuna ingine yako nayo na harvest sand hapa chini kidogo 3 miles down. Unaenda huko. Sasa watu hawajaamka. Mimi naingia neighborhood ya wasee asubuhi 6:50 saa hii. Na sasa hawajaamka, bado wamelala. Au yeye ameseti mobile home nje yake ama ni marela wamekam. Hapa ni ocha ocha, mtu akuishi place kama hiyo sijui kwa nini. Hata sijui ile tu ah. Ama hiyo ni mimi. Eh, ndio hiyo msa wa kwanza. Kama amelodiwa sijui nani huyu lakini au ni msa anaenda job. Huyu anaenda job asubuhi. Amelodiwa already. Naanzia kwa pit. So le ocha inakaa peaceful, kumenyamaza tu. Kuna story mob. Na hii si mbali, okay ni mbali kiasi, ni kama 30 miles from hata sijui ni how many miles. Nawaambia nikimaliza. Juu nikaa narudi kwa parking tu basically. Parking yangu. Hapo ndio job iko. So sema 7 o'clock naingia hapa 7:15. 7, I mean 6, 6:51.
In half a mile, turn left.
Half a mile. Oh, ndio hizi matrucks zinatoka hapa zinaenda job. Oh. Shop yao iko hapa chini. Half a mile left kuna hii power place. Compression station.
Turn left.
Ni hapa. Lundquist. Lundquist. Ndio hiyo naona imeandikwa Lundquist.
In 1,000 feet, you will arrive at your destination.
Ah, ndio wale washafika. Unaona? So sijui niteremke chini ama niende juu. Na ndio hiyo pit basi wamechimba chimba hapa hivi sana. Ah, tuzime hii. Unajua sitakuwa peke yangu hapa, kuna watu waliamkia hapa hivyo walifika hapa 6:30. I know, I know, I know. So gana guts, yani unaamkia ni aje? Hawana newborn kama mimi. Niko sina mtoi, nilikuwa nafunga macho hivi, nafunga macho nalala naamka hivi ni asubuhi ni 4. Kina mtoi kidogo, ah, amegeuka. Ah, joto unaangalia ako poa. Nini? Uzazi bana, uzazi ni noma kiasi. Niliingia vibaya ama ndio
You have arrived.
ndio around ama Sasa waliingia hapa 6:30 maybe. Mimi ndo kama hapa hivi 6:50. Wako hapa ama? Kama tuko truck 4. Ya tuko truck 4. So sawa, sema zetamalizia vida hapa. Labda tuendelea tukishatoka. Wazi wazi, baadaye, baadaye. Like, share, subscribe. Tuona next time basi. Poa poa. Peace. I'm out.